Moja leo wanasema tutamfunga kwanza Yanga, afu Azam atamfunga Yanga, afu JKT atampata sare. Kama hesabu hizo ni hesabu za ubingwa, KMC ashuki daraja. Hizo za mimi nitamfunga fulani na fulani nitamfunga hapa, KMC anabaki, Prison naye anachukua ubingwa. Lakini kwenye uhalisia wa football, sisi mechi ya leo tumekuja kwa dhamira ya kuonyesha kwamba kuna kitu tunakitafuta na hicho kitu si kingine zaidi ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lazima bingwa ukiwa unacheza kama bingwa mtetezi umake statement. Unajua sisi mechi za kwanza kwanza tulikuwa tunacheza yes kama bingwa watetezi, lakini ile statement ya ubingwa tulikuwa hatujaonyesha bado. Mkifuatilia tangu tumerudi ligi, kwa maana ya mechi ya Prison, mechi ya Pamba, mechi ya leo dhidi ya Mbeya City, kuna statement tunaionyesha kwamba sisi ni mabingwa watetezi na tunacheza kibingwa tukiwa tunatafuta ubingwa wetu wa mara ya tano mfululizo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu wote leo, performance bora kabisa, na ni huruma tu ya Pedro. Sometimes hawa wazungu nao wanakuwa na vihuruma huruma tu, lakini kama tungeendelea na ukatili ule wa kipindi cha kwanza leo pengine mngeshuhudia goli 12, goli 13 kwenye ligi. Lakini kwa sababu tuna mechi nyingi na wachezaji wanataka muda wa kupumzika, tukaanza kufanya rotation na vijana wetu kina Ninju wapate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo naamini kila mwana Yanga amefurahi, na sio mwana Yanga tu. Leo uwe ni mshabiki wa Azam, uwe ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Mtibwa, leo umeenjoy kuona ubora wa mpira wa Tanzania unafananaje.
Hivi hata mashabiki wa Simba wameenjoy?
Wameenjoy sana leo, kwa sababu katikati hapa walilishwa vibudu wakakosa burudani ya mpira. Kwa leo hata wale ambao wametumia flyjin katikati hapa wamekaa majumbani, wameshuhudia football ya kisasa ikiwa inachezwa. Football ambayo huelewi Pacome ni namba 6, ni namba 8, ni namba 10 au 11. Huelewi Allan Okello anafananaje. Huelewi Maxi Mpia Nzengeli ni namba ngapi. Huelewi Mudathiri ni namba ngapi. Sasa hiyo ni Yanga ambayo kiukweli ukikutana nayo kipindi hiki, shughuli itakuwa nzito. Na ujumbe wangu ni ule ule na haujabadilika. Kama kuna timu ilipata sare na Yanga mzunguko wa kwanza alafu ilisahau kufanya sherehe, basi imekula kwake, kwa sababu mzunguko wa pili Yanga sio tu kwamba haicheki na mtu, Yanga pia haichekeshi. Yaani tunakuja kikazi kweli kweli kwa ajili ya kutafuta ubingwa wetu wa tano inshallah.